Ambayo kidogo wewe utacha unipe maneno.
Sawa.
Weke maneno hapa ili tuweze kwenda sawa kabisa, tujue inakuwaje, yani vitu vya namna hii vinatokea. Twende tuangalie gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe bwana, ukurasa wa mbele wana habari hapa ambayo imewekwa na ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Yes. Gazeti la Nipashe bwana, kuna habari hapa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania ambayo inasema TMA inasema mvua itasuasua hadi Februari, baada ya hapo masika.
Yes. Yeah.
TMA na mvua.
TMA. Ali Mohamed, tumekuwa mara kadhaa baadhi yetu tumekuwa tukipuuzia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na mamlaka mbalimbali ikiwemo TMA, kwa sababu tumeambiwa mvua zitasuasua hadi Februari, baada ya hapo ni masika. Si tunaona kama utani hivi, lakini vyema tunapopata taarifa kama hizi kuzifanyia kazi na kujiandaa, kwa sababu tunajua adha ya masika. Tumejiandaaje na hii hali? Kwa hiyo ni vyema tunapopata taarifa kama hizi kutoka kwa mamlaka husika tukachukua tahadhari na tukajiandaa mapema. Tatizo letu huwa hatujiandai mapema na kupuuzia taarifa mbalimbali za tahadhari. Sasa hii imekuwa ni kawaida, mwisho wa siku likija kutokea lawama zinakwenda kwa serikali. Lakini kumbe taarifa mapema tulijuzwa.
Mvua ambayo zitasuasua, maana kama unapanda mazao basi panda yale ambayo utastahimili ukame.
Lakini wewe ambayo tastahimili, na baada ya hapo tumeambiwa kuanzia Februari chochote kinaweza kutokea na masika inatarajiwa kunyesha mvua ya masika. Sasa sisi tumejiandaaje? Ama ndo tutapuuzia, tunasubiri mpaka ifike Februari itokee tuanze kulaumu serikali?
Sawa, tunaye hapa Dr. Ladislaus Chang'a, yeye ni kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, lakini vile ni makamu mwenyekiti IPCC. Hapa sasa anazungumza kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ameitoa kwa waandishi wa habari jana.
Ambayo inajumuisha mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, lakini pia na nyanda za juu kusini magharibi, ikijumuisha mikoa ya Rukwa, kaskazini mwa mkoa wa Songwe na kaskazini mwa mkoa wa Mbeya na kaskazini mwa mkoa wa Iringa, lakini pia kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Lindi. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua zinatarajiwa kuanza katika wiki ya 4 ya mwezi Oktoba, kwa maana ya kwamba tayari zimeshaanza katika mikoa ya kanda ya magharibi, mkoa wa Kigoma, na wiki ya kwanza ya mwezi Novemba itaendelea kutawanyika katika mikoa ya Tabora na Katavi. Na tunatarajia kwamba mvua zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi wa 5, hususa katika mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Lakini kwa upande wa kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba. Kwa hiyo wiki ijayo tu tunatarajia kwamba tayari mvua zitakuwa zimeimarika zaidi na zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Na hapa tunazungumzia mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Morogoro Kusini. Kwa upande wa kanda ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya Singida na Dodoma, basi katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Aprili na wiki ya kwanza ya mwezi Mei, ikijumuisha mikoa ya Singida na Dodoma kama ambavyo nimeainisha awali. Na kwa upande wa mikoa ya Lindi na Mtwara tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuisha katika wiki ya kwanza katika mkoa wa Mtwara, lakini katika wiki ya 4 ya mwezi Mei katika mkoa wa Lindi. Na kwa upande wa mikoa ya kusini ikijumuisha mikoa ya Njombe, Ruvuma pamoja na Mtwara pamoja na kusini mwa mkoa wa Mbeya na kusini mwa mkoa wa Morogoro Na kusini mwa mkoa wa Iringa. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza, wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Disemba, hususa katika mkoa wa Ruvuma na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Maeneo mengine ni kama ambavyo nimeeleza ya matarajio ya kuanza kwa mvua. Tunatoa angalizo hili ambalo ni angalizo muhimu sana kwamba pamoja na huu utabiri ambao tumetoa, izingatiwe ya kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa bado yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo yale ambayo yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani. Sasa ufuatao ni maelezo kuhusiana na athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali kutokana na utabiri ambao tumeutoa, ambapo tunarejea kusisitiza kwamba athari na ushauri huu umetolewa na wataalamu wa kisekta kwa kushirikiana na wataalamu bingwa wa Mamlaka ya Hali ya Hewa. Sasa tukianza kwa upande wa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ni pamoja na vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo kwa maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini pia athari nyingine ni kwamba upungufu wa unyevunyevu unaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao hususa katika nusu ya kwanza ya msimu. Na kwa upande wa ushauri, wakulima tunashauri waweze kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo, lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani.